Karibu tena mtazamaji wangu katika msururu wa mafundisho ambao tumeyapa kichwa Mbona Mimi, na kuitikia kwetu ni nitafanya nini. Lakini kabla tujaendelea, naomba tuweze kupata maombi kisha tuendelee. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya muda huu, na tunapokuwa tukiendelea tunakualika uwe mnenaji wetu, wewe uweze kufasiri mambo haya katika nyoyo za kila mmoja wetu, ili tuweze kuwa washindi katika maisha haya tukisubiria ufalme wako kuja. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Jambo moja ambalo ningependa kubainisha mwanzo huu ninapokuwa nikitazama chanzo cha matatizo, matatizo ama mateso. Nimesema ya kwamba matatizo yatatupata, na nimetofautisha kati ya matatizo na mateso. Matatizo ni jambo ambalo linatokea tu wakati wowote na linakwisha, ni la muda mfupi. Lakini mateso ni jambo ambalo ni tatizo ambalo linaendelea kwa muda, na ni jambo ambalo linaingia ndani yako, linakula, linakuchoma, linakusakama kwa muda mrefu. Kwa hivyo linakuwa ni kidonda sugu. Kwa kawaida matatizo yapo tu kila wakati, kila siku unapokuwa ukifanya maamuzi yako unakabiliana na tatizo. Nifanye vipi ama nifanye vipi? Hilo ni tatizo na ni kawaida ya maisha. Lakini ninapozungumzia juu ya mateso, ni shida ambayo inakukaba na mnaambatana nayo na unajipata mahali ambapo hauna namna, hauna aula, hauna njia ya kujikwamua kwa sababu limekusakama, limekuweka mahali ambapo hauna jibu lake kwa haraka. Wasomi wa saikolojia wanasema ya kwamba kuna aina ya matatizo ama niseme dhiki ambayo inakuja na kukuweka mahali ambapo unatatizika katika maamuzi. Tatizo la kwanza ni kwamba unachanganyikiwa kwa sababu una nafasi nyingi za kuchagua upande wote, na kwa hivyo shida yako ni kwamba kwa haya mazuri yote ambayo yako mbele yangu nichague ipi? Ya pili ni aina ya dhiki ama tatizo ambalo unajipata katika hali ambapo upande mmoja unaweza kuchagua kujikwamua, lakini utakuwa ukimkosea Mungu kimbeko ama kimaadili, na upande mwingine itakubidi uvumilie, lakini unaumia zaidi kwa kuvumilia. Kwa hivyo inakupa upande mmoja unaweza kujikamua, lakini utavunja sheria za Mungu ama mbeko ama maadili, na upande mwingine unaweza kujikwamua, lakini pia itakuletea uvumilivu wa matatizo ambayo ni ya muda mrefu. Aina ya tatu ya dhiki ama matatizo ni ile ambayo inakuwa kwamba unajipata katika hali ambapo hauna namna kabisa, upande wa kushoto, wa kulia, katikati, juu, chini, upande wote, wewe unajipata hauwezi kuamua jambo lolote, umesakamwa na tatizo. Yesu alijipata katika hali hii ya kwamba pale msalabani hangeweza kuondoka msalabani kwa sababu hatima ya mwanadamu ilikuwa katika mstari, na vile vile kama angeendelea mbele na hali yake ya kifo, alikuwa na onja kifo cha milele. Kwa hivyo hakuwa na namna kabisa. Vile vile wana wa Israeli walipokuwa pale katika mto bahari ya Shamu, hawangerudi nyuma, hawangeendelea mbele, hawangeenda kando kando, hawangepaa kama ndege, kwa sababu hali zote, upande zote zilikuwa hawana namna. Lakini kwa sasa natazama neno tatizo kwa mkutadha wa nyakati tunazoishi. Hebu nikukaribishe tu katika kitabu cha Danieli 12, Danieli 12 mstari wa pili. Nitaanza na mstari wa kwanza kutupatia tu mantiki jinsi inavyoshereheshwa pale. Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili, ili kupata mantiki inavyoshereheshwa na vile anavyosema huyu mwandishi. Anasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa tabu. Tafsiri nyingine inasema wakati wa mateso. Tabu inatumika pia wakati mwingine kama teso. Tabu ni shida ambayo inakukumba kwa muda mrefu, ama mateso. Kwa pamoja na kwamba tafsiri ya neno mateso inamaanisha kwamba kuna mtu mwingine ambaye anakuletea shida ama tatizo, na neno Taabu huenda sio sana ya kwamba mtu anakuletea, lakini ni tatizo la muda ambalo linakuandama. Na nasema kwamba mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo huo wakati watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Yesu akizungumzia swala hili katika Mathayo 24 anasema hivi ya kwamba mstari wa 22, na kama siku hizo azingalifupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wale wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo pamoja hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watawatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimewakisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yupo jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Na mstari huo unaonyesha waziwazi kwamba shida ambayo itatokea na kuikumba ulimwengu wakati wa nyakati za giza, zama za giza, ilikuwa ni shida ambayo katika mstari wa 21 nasema ya kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuweko dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, na wala haitakuwepo kamwe. Danieli na Yesu wanashabihiana wanapotabiri ya kwamba kutatokea nyakati kabla ya kuja kwake Yesu mara ya pili ambako kulikuwa na dhiki. Danieli na Yesu wanazungumzia, wanaangazia nyakati za giza ambako kulikuwa na shida, kulikuwa na tatizo la namna yake, tatizo ambalo hakuna mtu angejikwamua kwa dhiki hii ama tatizo hili ama shida hii ama taabu hii ilikuwa kwa muda mrefu sana, miaka karibu ya maelfu, 1260 kwa hakika. Wasomi wanasema miaka 800 hadi miaka 1260, muda, kipindi kirefu sana ambacho kiliwasakama Wakristo na watu wa Mungu. Nataka kusema ya kwamba tatizo ama mateso ya aina hii yanapokuja, je, unafanya namna gani? Unaweza kuitikia shida ambayo imekusakama kwa muda mrefu kwa namna gani? Kwa sababu hili ni jambo ambalo linakuja, nilivyotaja mara ya kwanza ya kwamba baadhi ya matatizo yanayokuja yanakuja kwa sababu ya tatizo la ujinga, kwa sababu haujui jinsi unavyohitaji kula, unachagua kukula kwa namna fulani, unajipata katika hali mbaya, kwa sababu haujui ya kwamba mazingira yanahitaji yana uchafuzi, unaishi maisha ya holela, na kwa hivyo unaathirika na ugonjwa fulani. Matatizo ambayo yanatokana na ujinga. Nimesema vile vile katika kipindi kilichotangulia kwamba matatizo mengine yanatokana na kwa sababu ya chaguzi zetu, chaguzi ambazo tunazifanya kwa sababu ya tamaa, anavyosema Yakobo katika kitabu cha Yakobo anasema ya kwamba baadhi ya matatizo tunayoyapata ni kwa sababu ya chaguzi zetu, na nilikuonyesha ya kwamba kwa mfano Adam na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, katika mlango wa 3 wa kitabu cha Mwanzo, kwa sababu ya chaguzi zao walitutumbukiza katika ulimwengu wa matatizo. Jambo la tatu nilisema, ambapo sababu ya tatu ni kuambia ya kwamba ni kwa sababu ya chaguzi za watu wengine ambao wanatutesa na kutuathiri. Na nikasema vile vile sababu ya nne ni kwa sababu ya wale ambao tunamtetea Mungu ama ushuhuda wa Yesu. Yesu anasema kwamba mtasumbuka kwa sababu ya jina langu. Na haya ni baadhi ya matatizo ambayo tunakumbana na sababu ya tano nikasema ya kwamba kwa sababu ya mazingira ya dhambi. Kwa vyovyote vile, kando na tatizo ambalo wewe mwenyewe umejiletea, haya matatizo mengine yote kwa kawaida yanahitaji kutusukuma kwake Yesu, yanahitaji kutufanya tukimbilie Yesu, anavyoandika mwandishi mmoja kwamba Mungu wetu, msaada wetu, kimbilio letu. Huyu ni mshairi ambaye anataja kwamba wakati tunapopatikana katika matatizo tumkimbilie Yesu. Kwa sababu gani? Kuna kusudi la matatizo. Kusudi la kwanza Ni kwamba ili tuweze kutubu. Matatizo yanapokuja yanatuonyesha chaguzi zetu tulizofanya, makosa tuliyoyafanya, yanatunyenyekesha ili tuweze kumkimbilia Mungu wetu, tuweze kutubu. Jambo la pili ni kwamba matatizo yanapotokea yanatuonyesha upungufu wetu katika tabia zetu, na yanapotokea tunagundua, oh, hapa ndipo nimepungukiwa, nahitaji kujazwa zaidi. Inaweza kujazwa kiroho ama kujazwa katika mbinu ile Waingereza wanasema skills, labda kwa sababu ya kutojipatia kujihami katika mbinu fulani za maisha. Matatizo yanapotokea unagundua kwamba oh, namna ninavyoishi, namna nimejihami, nimepungukiwa. Tatizo ile limetoka, kwa mfano ni kama mtu ambaye amejenga nyumba na hakujua ya kwamba hajaiziba vizuri. Mvua itakapoinyesha ianze kuloa maji au ianze kutoboka kule chini, atagundua oh, kazi yangu si stadi. Kwa hivyo ataenda ajaze, azibe vizuri, kama ni nyufa, kama ni sakafu, ili nyumba ile iweze kuwa salama ya kuishi. Hivyo hivyo katika tabia ya mwanadamu, kuna wakati ambapo umefanya mazoea ambayo yana pungufu zake, na kwa hivyo una matatizo yanapotokea na kuonyesha upungufu wako, na unaanza kurekebisha ili uwe mtu mzuri zaidi. Jambo la tatu ni kwamba matatizo yanapokuja yanatufanya tuwe watu ambao tunawajali wenzetu. Kwa kawaida sisi ni wakorofi. Lugha ya Kiingereza ni kwamba we are arrogant. Tunakuwa ni watu ambao hatujali wengine unapokuwa na shida. Siku utakapojipata katika matatizo, utakuwa ni mwingi wa huruma, utawajali wenzako, utakuwa ni mwingi wa kufikiria, kujiweka katika kiatu chao, uhisi wanavyohisi, na utaitikia kwa namna tofauti zaidi. Lakini kabla tatizo halijatokea, unafikiria kwamba yule mwingine ana tatizo kwa sababu yeye ni mjinga, labda ni mzembe, labda ametoka katika jamii ambayo hawawezi wakajimudu, ndio sababu anajipata kila siku anajiweka katika matatizo tu. Lakini siku utajipata katika matatizo yako, wewe utakuwa na huruma kwa wenzako. Waingereza wanasema utakuwa sympathetic, in fact utakuwa empathetic, utakuwa ni mtu wa kujali wale wenzako. Hivi ninapomaanisha ni kwamba ina maana kwamba huenda ni vizuri kuwa na matatizo kidogo, ili yatuweke katika hali ya kujua kwamba tunaishi katika ulimwengu halisi, mazingira ambayo ni halisi, mazingira ambayo yanahitaji ya kwamba tuweze kujua ya kwamba katika ulimwengu huu wa dhambi kuna matatizo, kuna shida na kuna mateso. Sasa neno hili mateso ama mateso ndilo tutakalolizingatia tunapoenda mbele, na nakupa maneno mawili ambayo kabla sijamaliza nataka tuyazingatie. La kwanza ni makrothomia, neno la Kiyunani, na lingine ni hupomeno. Hupomene na makrothomia. Makrothomia ni uvumilivu, na ni uvumilivu unao aula mbili. Ya kwanza inalenga hali yako, jinsi unavyokabiliana na tatizo ama na mateso. Maana ya pili ya neno hilo la Kiyunani ambalo kwa Kibrania ni neno erek. Nakupa neno hilo uweze kuelewa vizuri. Long suffering kwa Kiingereza. Hatuna tafsiri ya moja kwa moja ambayo inatupatia maana tunayotumia mara nyingi, wanatumia neno la Kiingereza la Kiswahili kuvumilia, lakini katika Kiingereza tunatumia neno long suffering tunapoangalia neno makrothomia na hupomene. Hupomene makrosomia pia ina maana ya pili kumaanisha ya kwamba una hisia gani wakati mateso ama matatizo yanapotokea. Kwa hivyo makrosomia maana ya kwanza ni kwamba unavumilia kwa kukabiliana vipi matatizo ama mateso yakitokea. Wengi wanafikiria kwamba unaweza ukajitoa ukajiachilia tu. Hawa ni wale ambao tunawaita fatalistic, ambao wanasema kwamba liwe litakalofanya nifanye nisifanye, mambo yametokea, kwa hivyo mimi niko tu pale, basi fanya vile unavyotaka, ama liwe liwe linaloendelea. Hii inaitwa katika lugha ya Kiingereza fatalistic attitude. Kuna wale ambao wana ile hisia tunaita apathy, wale ambao hawajali katika fikira zao, wako tu pale. Kando na wale wa fatalistic wanafikiria lakini wanaamua. Wale wa apathy, wale ambao yani hawashtuki, wako tu pale.
Ni wale ambao hata hawataki kuingiza fikira zao kujua, lakini mbona hili tatizo linatokea. Ya wao wanakuwa tu kama niseme kama mawe, ama wanakuwa kama mti ambao umekatwa, haujali, ujali nini kinaendelea, wako tu pale. Kuna hali ya tatu ambao wanalaani, wanasema ya kwamba mbona hili linatokea, mimi sikufanya hivyo. Kwa hivyo wanakuwa na machungu ndani yao, wanatafuta mahali pa kulaumu, wanalaumu wenzao. Lakini Biblia itatuonyesha tutakapokuwa tukiendelea kwamba hali ya kukabilia ni ile ambayo nimetumia neno la Kiyunani makrothomia, na pia hali ya pili ni ile ya neno ambalo litakupatia la hupomene. Na neno hupomene nalo linamaanisha ya kwamba kumetokea msongo fulani, uzito fulani ambao unakufinyilia lakini hauyeyuki. Ya? Ya kwamba tatizo limetokea, limekusonga. Ni kama ni vile ninavyosema, nichukue kitu kama kitabu hiki niweke juu ya kitu kidogo, na hicho kidogo uzito wake hauyeyushi wala kukivunja. Sasa wewe unastahimili, unajimudu, unamudu hali hiyo pasi na kuyeyuka, pasi na kuvunjika, pasi na kuanza kulaani. Wewe unakuwa mvumilivu kule ndani. Hebu nifasili tu kwa namna ya baadhi ya kamusi ambazo zinatumika katika kufasili neno hili uvumilivu, ama kuwa mtu ambaye unakabiliana na matatizo pasi na kuyeyuka. Anasema maana ya kwanza ni kwamba Webster huyu ndiye anayesema ya kwamba fasili ya kwanza ni kwamba wewe unajimudu katika matatizo pasipo kuguna, pasipo kulalamika, hauna lalama zozote. Wewe unakuwa tu mnyamavu tu, unakabiliana tu. Na hiyo ni hali ambayo watu wengi hatuna. Matatizo yakitokea tunakuwa wepesi wa kurusha maneno, wepesi wa sura zinafura, tunainama chini, tunakuwa watu ambao tunashtuka na kuyeyuka. Lakini uvumilivu huu, long suffering kwa lugha ya Kiingereza, ambao ni macrothomia au unaweza tumia pia neno hupomene ambayo nitakupatia baadaye nikiendelea kwa kindani, ni kwamba unastahimili pasi na kutia makali yoyote wala kulalamika wala kutoa cheche zozote. Wewe unakuwa na amani ya ndani. Maana ya pili ambayo tafsiri nyingine ya kamusi zingine inasema ya kwamba ni kule kuwa na uaminifu pamoja na kwamba una matatizo. Ndipo sasa Biblia wakati mwingine inasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Unakuwa mwaminifu kwa jambo fulani. Wewe ni mwaminifu kwa Yesu pamoja na kwamba matatizo yapo, lakini umejitoa kuwa mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kwa mchumba wako pamoja na kwamba kuna matatizo, lakini unamvumilia kwa sababu unalenga kutokea kwamba ikiwa utakuwa mvumilivu, huyu ataona ushuhuda wa uvumilivu wako, ajue sababu yake na aokolewe. Ama huyu mtu atakuwa mvumilivu, wewe utavumilia, yeye ashuhudie uvumilivu wako na yeye abadilike katika mwenendo wake. Kwa hivyo sio kuvumilia ambako ni fatalistic, ambao hakujali. Ni uvumilivu ambao kusudi lake linalenga mtu fulani kubadilika. Ni uvumilivu ambao unalenga kumfanya mtu anapokutazama unaposumbuka atazame lengo lako ni lipi, na hilo lengo limshawishi kubadilika katika maisha yake. Kwa hivyo ninasema ya kwamba neno hili makrothomia ama uvumilivu ni neno ambalo Biblia inatumia katika Agano Jipya na katika Agano la Kale pia. Unapotazama wale ambao wameandika tafsiri ya Agano la Kale wakitumia lugha ya Kiyunani, wametumia hilo hilo neno tu. Kwa mfano katika kitabu cha Kutoka 34, Mungu anafasiliwa na Musa kama yeye ni mwenye haki, yeye ni mwingi wa huruma, na anatajwa kwamba ni mwingi wa uvumilivu. Eti yeye anavumilia kwa muda mrefu. Ni katika Kutoka 34. Hilo ndilo jina lake. Yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi mwenye haki, ni Mungu anayevumilia. Ikiwa Mungu anavumilia, basi ina maana ya kwamba hiyo ni tabia yake.
Kwa hivyo inatubidi sisi basi Wakristo nasi tuwe ni watu wa kuvumilia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuvumilia. Jambo la pili ni kwamba katika uvumilivu wake, haja yake ni kwamba wakati mwingine atupatie adhabu. Mungu anatupatia adhabu, anakubali baadhi ya majaribu yaje ili yasugue hali zetu, ili tuondolewe katika tabia ambazo zinaweza kutuangamiza. Yakobo anasema ya kwamba tusidhani ya kwamba matatizo ama shida tunazozipata zinakuja kwa sababu Mungu anatupatia majaribu. Mungu si wa kutujaribu, lakini Mungu anatupatia kile ninachokiita test katika lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili itakuwa ni mtihani. Mtihani ambao unatutia katika hali ya kukomaa, katika hali ya kiroho. Unapokuwa katika maisha na usipopata changamoto hauwezi ukakomaa. Na kwa hivyo Yakobo, nitakuwa nikiangalia kwa kindani aya zake kidogo tunapoendelea mbele, ni kwamba anataja ya kwamba tunaingizwa katika matatizo na Mungu anavumilia tunapokuwa tukisumbuka. Ni kama mzazi, wakati mtoto wako anapitia katika matatizo ambayo unajua haya matatizo ukikubali ayapitie atakomaa na atakuwa na mbinu za maisha. Yeye anaposumbuka, wewe mzazi pia unasumbuka. Kwa hivyo Mungu wetu tunapokuwa tukisumbuka na matatizo, yeye vile vile anasumbuka, lakini anajua ya kwamba kwa kule kusumbuka kwetu, matatizo ambayo tunayapata, anajua ya kwamba tutakomaa na tutakuwa watu ambao ni mashujaa wa imani zaidi. Tutakuwa ni watu ambao tuna mbinu za kuweza kukabiliana na maisha. Kwa mfano, mimi ni mzazi na mtoto ana mwaka mmoja, alipokuwa akianza kutambaa, wakati mwingine atakimbia apite mahali, saa zingine anajikwaruza. Hisia za mzazi ni kwamba unataka kukimbia pale na kuweka mikono umzuie, lakini unajua wakati mwingine ya kwamba ni vema ahisi baadhi ya kwaruzo ili agundue kwamba nikipita hapa kuna shida, na hivyo anakuwa na hekima zaidi. Kwa hivyo Mungu anakubali saa zingine tuingie katika matatizo, sio kwa sababu hajali, lakini anakuwa ni mvumilivu tunapokuwa tukisumbuka kwa kusudi la kutupatia mbinu za kukabiliana na maisha. Labda amejua kwamba siku moja utakuwa na cheo, utakuwa na kazi fulani ambayo itahitaji kuwa mtu mvumilivu. Labda amejua ya kwamba utakuwa kiongozi ambaye utakabiliana na watu ambao hali ya mwanadamu kawaida ni mtu ambaye ana haraka zake. Na kwa hivyo Mungu anakubali katika maisha yako unapokuwa ukiendelea kukomaa, kwanza ukutane na matatizo ya kuandaa kihisia, kimbinu pia, ili wakati ule utakapokuwa kiongozi kama Musa alipo baadaye hitimu na kuwa kiongozi wa taifa la Israeli, alikuwa amepitia katika changamoto chungu nzima ambazo zilimpatia hali ya uvumilivu. Utakumbuka pia Yusufu kabla hajapata matatizo alikuwa ni mtu, vile nilivyotaja katika kipindi cha mapema, ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amependwa zaidi, alikuwa ameharibikwa na babake, lakini Mungu akaruhusu apitie katika jango la matatizo, akauzwa na nduguze, akabebwa na Waishmailia ambao walimpeleka katika nchi ya Misri. Kule Misri akashtakiwa kwa makosa ambayo hakuyatenda. Mungu angeweza kumwokoa, lakini akaachilia tu, akashtakiwa kwa mashtaka ambayo si halali, akaingizwa katika jela, na kule katika jela tena akateseka. Mungu akampatia mbinu za kuvumilia, na hatimaye alipotoka katika jela alikuwa ni kiongozi stadi, kiongozi ambaye hakuwa na kisasi. Na unaona nduguze walipokuja kumtembelea, alikuwa amekomaa kiasi ya kwamba bado aliwapenda nduguze, akawatafuta namna hata ya kuwatafutia mahali pa kuishi, akawatorosha kule kulikokuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu sasa alikuwa amejengwa ndani yake hali ya uvumilivu, alikuwa na hali ya huruma kwa wenzake. Kwa hivyo matatizo yanapotokea, pamoja na kwamba unasema mbona mimi, swali halisi lingekuwa ni nifanyeje? Mungu wangu, najipata katika hali hii. Ni nini Mungu anataka uweze kujifunza? Ni nini ambacho Mungu anajaribu kupalilia ndani yako kama hali na mbinu ambazo ni mwafaka katika maisha ya baadaye? Usijipate katika maisha haya ninapokuelekea ukingoni, usijipate katika maisha ambapo unaposakama na matatizo Na hasa mateso, hali yako ya kwanza kwa haraka, najua ni hali ya kibinadamu, ni kulaani, ni kushtaki, ni kuwa na uchungu na kuguna. Hii ni tabia ya wale ambao hawajamjua Mungu, kwa sababu wanaishi kama wanyama. Lakini wewe unajua ya kwamba katika ulimwengu kuna matatizo. Nimekupatia sababu karibu tano, nimekwambia sababu na chanzo cha matatizo na mateso, na nimekwambia kwamba kwa kawaida, kwa sababu tutaishi katika ulimwengu wa mazingira ya shida, ulimwengu wa dhambi, ulimwengu ambao kuna watu ambao si watu wa haki, ulimwengu ambapo watu chaguzi zetu ni pungufu, ulimwengu ambako tatizo la ujinga linatuadhiri, basi matatizo na mateso yatakuja. Kwa hivyo swali si mbona mimi, pamoja na kwamba tunauliza hilo swali mbona mimi, swali ni nifanyeje Mungu wangu katika hali hii? Unataka ni nini ambacho unataka nigundue ndani yangu na nigundue upendo wako kwangu? Mungu wangu, ninapojipata katika hali inachuna ndio, inachoma ndio, ina machungu ndio, lakini Mungu wako, kwa sababu uko na umekubali niwe katika hali hii, ni vipi nitakavyokabiliana na mke ambaye yeye ni ambaye ananisumbua, na mtoto ambaye ananisumbua, na mume ambaye ananisumbua, na bosi wangu ambaye ananisumbua, nifanyeje? Hilo ndilo swali na sio swali la mbona mimi. Na tutakapokuwa tukiendelea nitaonyesha hali ya mateso. Na kwa sasa tupate maombi. Mungu wetu, tunajua kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umesakamwa na mateso kwa sababu ya hali ya dhambi na sababu nyingine nyingi, pamoja na wale ambao hawajakuamini. Tusaidie tusiwe wepesi wa kulalama, lakini tuwe wavumilivu kama vile ulivyo mvumilivu. Tupatie neema za kuweza kukabiliana na hali zetu na kuzingatia kipawa hiki cha uvumilivu. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen.